Cha ukarimu.
The title of the message is The Gift of Kindness.
Na tutaenda kwa muda kidogo, tutachukua majuma kadhaa kuangalia kitu hiki kwa undani.
We shall go slowly as we digest this thing.
Na ninatamani iwe sehemu ya maisha yetu.
And I want you to be, let it be part of you.
Kipawa cha ukarimu.
The gift of kindness.
Tukisoma Biblia katika Warumi, ndio.
Neno la Mungu lasema, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake,
Ikiwa katika huduma tuwemo katika huduma,
If it is in ministry, let us abide in ministry.
na mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
He who teaches, let him continue teaching.
mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe.
Ngoja kidogo. Na mwenye kuonya
He who warns,
aonye kwa uvumilivu.
let him do that patiently.
Ni kama kusemaje?
What are we saying here?
Mungu alipotuokoa ametuokoa kwa kusudi maalum.
When God saved us, He has saved us for a purpose.
Hakuna mtu aliyeokolewa ambaye Mungu hana kazi na yeye.
No one was saved for nothing.
Kila mmoja Mungu ana kazi na yeye.
God has got a purpose for everyone.
Warumi sura ya 8 nasema 28, tusome
Romans 8 says, 28. Read that.
8:28.
8:28.
Neno la Mungu lasema, nasi twajua ya kuwa Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Na sisi tunajua
And we all know,
kwamba Mungu hufanya kazi katika mambo yote.
and we know that all things work together for good to them that love God.
Nasema kwa upendo Mungu. Sasa yaani manake ni nini? Mungu anafanya kazi pamoja na anafanya kazi katika maeneo yote ya maisha ya mwanadamu.
God works in every area of a human being.
Anasema katika kuwapa mema.
He says, in giving you good,
Yaani kama kuna kitu nakipenda
if there's something that you love,
ni kile ambacho Mungu ananipa mema.
it's what God gives me right.
Anawapa mema wale wampendao.
He gives you good. Those that love Him.
Hapo ndio tunaachana hapo.
That's where we separate.
Kwa sababu Mungu anafanya kazi na kutoa mema kwa wale wanaopenda Mungu.
God works and gives good to them that love Him.
Wanaompenda Mungu
Those that love Him.
katika kuwapa mema.
In giving them good.
Anasema wale walioitwa kwa kusudi lake.
Those ones who have been called for His purpose.
Hakuna mtu anayeokolewa ambaye Mungu hana kusudi na maisha yake.
No one is saved and God does not have a purpose for you.
Hakuna mtu aliyoko duniani ambaye Mungu hana kusudi na yeye.
No one is in this world and God has no purpose for you.
Wewe hujazaliwa ili utafute pesa.
You are not born to look for money.
Na ndio maana watu wanafeli katika maisha.
That's why people fail in life.
Kwa sababu watu wanatafuta vitu ambavyo ni vya ziada.
Because people look for extra things.
Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na haya mengine yote mtazidishiwa.
The Bible says, seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, and the rest shall be added to you.
Ni kusema nini?
Meaning,
Kuna vitu unapaswa upambane kutafuta.
there are things that you ought to strive to get.
Ufalme wa Mungu, mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu.
The kingdom of God, the love of God, the purpose of God.
Kwa nini nimezaliwa?
Why was I born?
Kwa nini ninaishi?
Why am I living?
Kwa nini nimeokolewa?
Why am I saved?
Kwa nini niko hapa?
Why am I here?
Alafu ukigundua ile kusudi, unalitumikia lile kusudi.
And when you get that purpose, you serve that purpose.
Wakati unalitumikia kusudi, yale mambo mengine ambayo ni mahitaji yako, iwe ni fedha, iwe ni nyumba, iwe ni magari, Biblia inasema haya ni nyongeza, lazima ya kujilie na kupate.
As you are serving the purpose, the extra things that are your need, let it be money, let it be a house, let it be cars. The Bible says those are extras they will get to you.
Sasa kanisa la leo alitafuti mapenzi ya Mungu, alitafuti kusudi la Mungu, alitafuti moyo wa Mungu, alitafuti mapenzi ya Mungu, limeacha mapenzi ya Mungu, linakazana kutafuta vitu vya ziada ziada.
The church today, they do not seek the goodness of God. They do not seek for the purpose of God. They do not look for the heart of God. They do not look for the love of God. I've left the will of God. I'm looking for things that are extras.
Nyumba ni ziada, magari ni ziada, pesa ni ziada, lakini kunalo kusudi la muhimu maishani mwako.
A house is an extra. A car is extra. Money is extra. But there is a purpose of God that is important to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana makofi ya shukrani.
Give the Lord a clap offering.
Wale walioitwa kwa kusudi lake ndio Mungu anawapa mema.
Those ones who have been called for his purpose. Those ones God will give good.
Kama kuna kitu Kwa mtoto wa Mungu aliyemjua Mungu ni kiwango ambacho hauteseki, hauhangaiki kwenye mambo ya dunia hii, maana Baba yenu wa mbinguni anajua unapaswa kuwa na nyumba, anajua unapaswa kuwa na gari, anajua unapaswa kuwa na chakula, anajua unapaswa kuwa na nguo.
If there's something good in a kid that knows God, it is the level in which you don't suffer, you don't strive in the worldly things. Because your Father in heaven knows you need to have a house, knows you need a car, knows you need to have food, knows you need to have clothes.
Alishaandaa bajeti kwa ajili yako wewe.
He has already prepared a budget for you.
Sema amina.
Say amen.
Shangilia tu. Hakuna kitu kizuri kama Injili.
There's nothing good like the gospel.
Mimi hakuna kitu kinaweza kukuna moyo wangu
Nothing that can really touch my heart like the gospel.
kama Injili. Naweza kukaa kusikiliza Injili mpaka jioni na nisishibe.
I can listen to the gospel up to evening and I'm not satisfied.
Wakati wengine ni mpira,
Others is football.
sijui vitu gani.
I don't know what other things.
Injili maana yake ni habari njema.
The gospel is good news.
Injili maana yake ni habari njema.
Gospel is good news.
Injili maana yake ni upendo wa Mungu.
Gospel is the love of God.
Injili maana yake ni utoshelevu wa Baba yetu wa mbinguni.
Gospel is the satisfaction of our Father in heaven.
Shout hallelujah!
Shout hallelujah to God.
Kusudi
Purpose.
walioitwa.
Those ones who have been called.
Sasa nasema Warumi, ikiwa tumejua lile kusudi, umepewa kuhudumia mwili wa Yesu, umeitwa kudeki, umeitwa kuomba, umeitwa kusimama na watumishi wa Mungu, umeitwa kukirimu.
Now Romans says, if we have not that purpose, you have been given to serve the body of Christ. You have been called to pray. You have been called to stand with the men of God. You have been called to be kind.
Endelea kwenye hiyo huduma, usiache,
Continue in that ministry. Don't stop.
usiache.
Don't stop.
Hello?
Hello.
Mungu
God
ana akili kuliko unavyofikiri,
is brighter than the way you think.
ni mwana mahesabu
And
kuliko mtu mwingine unayefikiria kwenye eneo la uchumi.
is an accountant, a mathematician, an economist.
Kwa nini? Anasema utakapomtumikia Bwana Mungu wako
He says, when you serve the Lord your God,
ataponya maji yako,
He will heal your property.
ataondoa ugonjwa.
He will remove every sickness and disease before He heals that one, so that you don't get problems, so that you don't get that typhoid.
Sasa kabla hajaponya maji, ili usipate kichocho, ili usipate typhoid, anataka kwanza uwe unamtumikia.
He first wants you to serve Him.
Utumishi, Mungu analipa utumishi.
Service. God pays for service.
Kuna mambo mengine hata uombe miaka 20 ijayo, Mungu hajibu kwa sababu naomba.
There are things, even if you pray for 20 years,
Mungu atajibu kwa sababu naomba.
God will not answer because you pray.
Ataangalia kazi unayoifanya, kwa sababu analipa kazi.
He will look at the work you're doing. Because He pays for the work.
Mungu halipi mtu, Mungu analipa kazi.
God does not pay you, a person. God pays the work.
Lazima uwe na kazi unafanya.
You must have work that you are doing.
Mungu aone hiyo kazi, aseme huyu anastahili mshahara.
God looks at that work. This one is worthy of wages.
Kazi yako ni ipi?
What is your work?
Walimuuliza Yona, kazi yako ni ipi?
Jonah was asked, what is your work?
Wewe kazi yako kwenye ufalme wa Mungu ni ipi?
What is your work in the kingdom of God?
Unafanya nini kwenye kanisa la Mungu?
What are you doing in the church of God?
Wewe kazi yako ni ipi?
What is your work?
Wengine ni ombea tu, wengine ni kuvunja wengine moyo tu, wengine ni kuwakatisha wengine tamaa.
Others are gossipers. Others are discouragers. Others, they just discourage others.
Hilo kanisa halifai, huyo mchungaji hafai, pale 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 imeshuka.
That church is not fine. That pastor is not fine. That place has gone down.
Wewe ni mchawi kama walivyo wachawi wengine.
You are a witch like any other witch.
Lazima ubadilike.
You must change.
Hatukuitwa hayo, hatukuitwa hayo.
We are not called for that. We are not called for that.
Hapana.
No.
Kazi yako ni
What is your work?
umeitwa kufanya nini?
What have you been called to do?
Umeitwa kukaa, washe viti moto uondoke?
Have you been called to just sit? To just feel something hot and then leave?
Lazima ujue kazi yako ni ipi.
You must know your work.
Unasema kama ni kwenye huduma, wewe kwenye huduma, na anayehudumu ahudumu kwa nguvu zake zote anazojaliwa na Mungu.
If it is in service, be there. And he who is serving, let him do with all his power and might that has been given by God.
Kama umepewa wewe kuwa mkarimu, wewe ni mkono wa Mungu ndani ya kanisa.
If you have been given to be kind, that is, you are the hand of God in church.
Wewe ukigeuka hivi unampa huyu, ukigeuka hivi unaona hitaji unatoa,
When you turn this, you give someone. When you turn this side, you see need, you give.
ukigeuka hivi unatoa.
You just keep giving.
Endelea kufanya hivyo, hata wakisema unajifanya una pesa, wewe unajipendekeza, acha kujali maneno
Continue doing that. Even if they say you are pretending, you have a lot of money, you are just declaring yourself.
Hallelujah.
Usikae kama umewekwa kwenye friji hapa.
Don't be like a dead person. They are the ones in fridges.
Hii ni madhabahu ya moto.
This is a hot altar.
Wepo kwenye huduma.
Be in ministry.
Wepo kwenye huduma.
Be in ministry.
Mwendo wa kuimba.
If you have been called to sing, sing.
Imba. Una sauti nzuri.
You have got a good voice.
Mungu atakuuliza siku moja, ukunitumikia kwa sauti yako.
God will ask you one day, you didn't serve me in your voice.
Ulikuwa na uwezo wa kufanya kile.
You had the ability to. You didn't.
Hukufanya. Kuna siku tutasimama na kazi ya kila mtu.
There's a day will stand. And the works of every person, the Bible says they will be put up.
Biblia inasema itawekwa wazi. Biblia inasema Mungu atamlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake.
The Bible says God will pay everyone as the work you did.
Punge mkono.
Wave to God.
Okay. Mithali 22:9.
Proverbs 22:9.
Kwa sababu nimechagua kitu kimoja
Because I've
kati ya vingi,
zeroed on one thing among many, it's just kindness.
ukarimu tu, niongelee hicho.
Let me speak about kindness today.
Na nataka nikupe pointi kadhaa kabla sijaachana na wewe.
I want you to know some things before we separate, before we leave.
Sasa tuanzie katika Mithali 22:9.
Let's start with Proverbs 22:9.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kanisa haleluya.
Church, hallelujah.
Kanisa haleluya. Kamati ya vigelegele haleluya. Na unataka hapa kuwepo na shangwe.
I want this place to be in a celebratory mood.
Zilingine shangwe kwenye nyumba ya Mungu
We want to have a celebratory mood in the house of God instead of going for a football match.
kuliko kule kwenye mpira. Hapa ni mahali pazuri kama nini.
This is a good place.
Na nilifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
And we shall be happy for that. I was glad when I was told, let's go into the house of God.
Kwa nini?
Why?
Nyumbani mwa Bwana kuna neno la matumaini.
Because in the house of God, there is hope.
Nyumbani mwa Bwana kuna kurejeshewa.
In the house of God, there is rain on you.
Nyumbani mwa Bwana kuna uponyaji.
In the house of God, there is healing.
Nyumbani mwa Bwana kuna kufufuliwa.
In the house of God, there's been resurrected.
Nyumbani mwa Bwana kuna kuinuliwa.
The house of God, there's been lifted up.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Oh, nalicheka cheka waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Oh, nalitabasamu waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Oh, twende, twende. Sura ziling'aa tulipoenda nyumbani mwa Bwana. Twende, oh twende, oh twende, twende. Kama sio Yesu, hiyo sura ulionayo ingekuwa imechakaa na pombe na zinaa na kuberi.
If it went that face you have would have been so bad with by and every
Unang'aa kwa sababu moja tu ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu.
you are smart because of one man called Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Napenda mwanaume huyu, ni mwanaume wa ajabu sana, ni mwanaume wa huruma sana, ni mwanaume wa nguvu sana, ni mwanaume wa baraka sana.
I love this man, Jesus. He's a very different kind of man. He's a very merciful man. He's a powerful man. He's a man of blessing.
Anajua kupenda, anajua kufariji, anajua kuinua.
He knows how to love. He knows how to comfort. He knows how to live. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Twende,
You
twende. Haleluya! Na Bwana shangwe na nderemo pale ulipo. 22:9 Mithali.
Neno la Mungu lasema
22:9.
Yes.
mwenye jicho la ukarimu,
Mwenye jicho la ukarimu.
He was an eye for kindness.
Jicho.
An eye.
Shika hilo neno jicho.
Mark that word, an eye.
Kila mtu aseme jicho.
Everyone say an eye.
Sema jicho.
Say an eye.
Sema jicho.
Say an eye.
Shika jirani yako mkono mwambie jicho la ukarimu.
Touch your neighbor. Say an eye of kindness.
Sema jicho la ukarimu.
An eye of kindness.
Come on.
anasema maana huwapa maskini chakula.
Maana huwapa maskini chakula.
Because he gives the poor food.
Namaliza.
Yeah.
Mwenye jicho la ukarimu
He who has an eye of kindness, he will not fail to be blessed.
hatakosa kubarikiwa. Watu wanaomba wabarikiwe, lakini kumbe kanuni imejificha mahali.
Others seek to be blessed, but there is a principle hidden somewhere.
Unahitaji jicho, jicho, na si kila jicho, ni jicho la ukarimu.
You need an eye, an eye, not every eye, an eye of kindness.
Halo, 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 nipungie mkono.
Hello. Hello.
Halo, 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 say amen.
Wave to me. Hello.
Halo, halo, halo.
Sema amina. Hello. Hello.
Mwenye jicho la ukarimu hatakosa.
He who has an eye of kindness,
Inasema hatakosa.
he will not miss whatever you do.
Piga ua, fanya unachoweza kufanya, maadamu ana jicho la ukarimu hatakosa kubarikiwa.
Do whatever you can. That one who has an eye of kindness will not miss. Will not miss a blessing.
Jicho la ukarimu.
An eye of kindness.
Jicho la ukarimu ni nini?
What is an eye of kindness?
Ni moyo uliojaa upendo wa Mungu na unaotambua ukarimu wa Mungu, rehema za Mungu, fadhili za Mungu.
It is a heart that is full of love of God. And it realizes the kindness of God, the mercies and grace of God, the mercies of God.
Ni moyo uliounganishwa na moyo wa Mungu.
It's an heart that has been joined with the heart of God.
Biblia inasema katika Yohana 3:16,
The Bible says in John 3:16,
kwa maana jinsi hii,
for God so,
kwa maana jinsi hii, yani hata lugha ya kuelezea imekosekana, hiyo namna imekosekana.
words are even not explainable. Words are unexplainable.
Kwa namna hii jicho lake liliona, iliona mateso ya mwanadamu,
In such a way, in this way, this eye of God looked at the population of
iliona mwanadamu akiwa kwenye dhambi, iliona mwanadamu akiwa kwenye mikono ya shetani, iliona mwanadamu aliyepoteza matumaini, aliona mwanadamu ambaye anaenda motoni, aliona mwanadamu ambaye shetani amekuwa bosi wake.
seeing a man in sin. Human beings were in the hands of the devil. Man had lost hope. Man was going to hell. Man had been taken over by the devil.
Kwa maana jinsi hii Mungu alikupenda.
For this reason, God loved you.
Kwa maana jinsi hii Mungu alikupenda.
For this reason, God loved you.
Kwa maana jinsi hii Mungu alikupenda.
For this reason, God loved you.
Kwa maana jinsi hii Mungu amekupenda.
For this reason, God loved you.
Shangilia upendo wa Baba. Hata akamtoa
And he gave his only, not just a son, the only begotten, never had another.
mwanaye, si mwana tu, mwana wa pekee, ana mwingine, hata aje kupata mwingine.
Doesn't expect to get another.
Alijua anaenda kufa, anaenda kuteswa, lakini kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya upendo akamtoa.
He was going to die, going to be tortured. But because of love, he decided to give an eye.
Jicho aliona huruma, aliona dhambi zako, aliona mateso yako, aliona taabu zako.
He saw mercy. He saw your sin. Saw your suffering.
Kama unanielewa, mpungie Bwana Yesu. Mpungie Bwana Yesu, mpungie Bwana Yesu mkono wako. Mwambie Yesu nakupenda.
Wave to Jesus and tell him, tell Jesus I love you.
Mwambie Yesu nakupenda. Unajua kuna watu hawajui kama Mungu anawapenda.
You don't know whether God loves you.
Kuna watu hawajui kama Mungu anawapenda.
There are people who don't know that God loves.
Na ndio maana watu wanahangaika hangaika sana.
That's why people are always struggling.
Wanataka watu wawapende.
They want people to love them.
Wenyewe wanakupenda kwa sababu fulani.
And they love you for something else.
Kesho wamekuachia, hawakupendi tena.
Tomorrow they have left you. They don't love you anymore.
Mwingine anakudanganya, mimi nakupenda, nitakuwa na wewe katika shida, katika raha.
Someone comes and deceives you. I love you. I'll be with you in goodness and bad, in everything.
Mwongo tu.
Lies.
Mwingine anakudanganya, mimi nitakuwa mwaminifu kwako.
Others deceive you. I'll be faithful to you.
Hao wote ni waongo.
All those are liars.
Yuko mmoja mwenye upendo wa kweli, huyo anaitwa jina lake Yesu wa Nazareti, mwanaume aliyekufa msalabani, mwanaume aliyejitoa kwa ajili yako, mwanaume aliyebeba huzuni zako, alibeba mateso yako, alibeba dhambi zako, alibeba aibu yako.
There is only one who has got true love. That man is Jesus Christ of Nazareth. The man who died on the cross. The man who gave himself for you. The man who carried sin for you. The one who carried your sin. The one who carried your sin. Who carried your shame.
Yesu mwana wa Mungu.
Jesus Christ, the Son of God.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliona dunia inahangaika kwenye dhambi, inahangaika kwenye mateso, mapepo yamejaa duniani, watu wanatumaini.
For that cause there, God saw the world and saw it in sin, in torture. Demons were all over the world. People lost hope.
Mungu akasema nifanye nini?
God said, what should I do?
Isaya 6:8 nasema tumtume nani kwa ajili yetu?
Isaiah 6:9-8 says, whom shall we send for this cause?
Tumtume nani kwa ajili yetu?
Whom shall we send?
Walikuwepo malaika pale, walinyamaza pale, hakuna aliyesema.
And the angels were there. They kept quiet. No one answered.
Malaika wengi Walinyamaza kimya.
Were silent.
Wakati mbingu imenyamaza kimya, aliinuka mwanaume mmoja akasema, nitume kwa ajili Yesu, nitaenda, nitaenda, nitaenda.
When the heavens were silent, one man stood up and said, send me. I will go. I will go. I will go.
Jina lake ni Yesu wa Nazareti.
His name is Jesus of Nazareth.
Tumpe Yesu makofi makubwa.
Let's clap for this Jesus of Nazareth.
Nampenda Yesu wa Nazareti, ametenda maajabu moyoni mwangu. Haleluya. Nampenda Yesu wa Nazareti, ametenda maajabu moyoni mwangu. Oh, nampenda. Amefanya nini? Oh, nampenda. Ametenda. Yeye aliyemwona huyu Masai hapa
He who saw this Maasai
aliyekuwa anachunga ng'ombe, amevaa rubega upande mmoja huko uchi, amevaa masendeu, anaabudu miungu, anaabudu miti, anaelea kwenye dhambi.
who was looking after cattle was wearing their traditional attire, and one part was naked, was putting on those clothes and shoes, was worshipping other gods, was worshipping trees, and was drowning in sin, and saw him, and had mercy on him, and came and saved him, and cleansed him, and made him his servant.
Akamuona, akamhurumia, akaja akamwokoa, akamtakasa, akamfanya masihi wake. Huyo ndiye Yesu ninasema habari zake.
That is the Jesus that I'm talking about.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Nasema habari za Yesu, Yesu ambaye alimuona mwanamke mmoja alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, amepelekwa kwa madaktari wengi
I'm talking about the Jesus. Jesus who saw one woman with an issue of blood for 12 years and she went to many doctors.
hawajaweza kumsaidia, akapelekwa kwa waganga wa kienyeji, damu inavuja
They didn't do anything. They went to many witch doctors. Blood is flowing.
mpaka ananuka.
And she was stinking.
Akipita mahali watu wapo, watu wanakimbia kwa sababu ananuka, afai, watu wanampisha.
When she passed somewhere, people would run away from her because she was smelling. She was not worthy. People were running away.
Yesu akasema, huyu anainuka kwangu ndio ninamtaka, huyu aliyeoza huyo ndio ninamtaka mimi, huyu ambaye amenuka mimi namhitaji huyo.
Jesus said, this one who is smelling, this one is the one I want. That one who is rotten, that's the one I want. That one who is smelling, I want such a that one who is rotten.
Ulikuwa umenuka wewe, ulikuwa umeoza wewe, ulikuwa hufai wewe.
You were rotten. You were not worthy.
Mwanaume mmoja Yesu akakujilia kwa upendo.
But one man, Jesus, came for you in love.
Bwana, makofi makubwa zaidi hapo.
Give the Lord a clap offering.
Haleluya!
Hallelujah.
Simama, sema Yesu nakupenda.
Say, Jesus, I love you.
Simama juu, sema Yesu nakupenda.
Stand up and say, Jesus, I love you.
Haleluya!
Hallelujah.
Sema Yesu nakupenda.
Say, Jesus, I love you.
Haya, keti hapo ulipo.
Sit where you are.
Pewa na makofi na vigelegele. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa wananiambia mzee, ondoka madhabahuni.
Now they are telling me, Mzee, leave the place, leave the church.
Na sasa lazima niwatii wazee.
But I have to respect the elders.
Leo ninahubiri mpaka saa 9.
Today I'm preaching up to 3 p.m.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo jiandae vizuri.
Please get ready.
Injili imewaka moto.
The gospel is on fire.
Moto umewaka hapa.
Fire is here.
Haleluya!
Hallelujah.
Paulo alihubiri mahali. Paulo alihubiri mahali.
Paul was preaching somewhere, and people were one kid.
Watu wakakaa. Kijana mmoja hodari wa kusinzia kanisani,
He was a very big fan in sleeping in church.
hodari wa kulala kanisani.
He was a champion in sleeping in church.
Walikuwa ghorofani pale.
And was in a flat story building.
Ghorofa haikuwa na chuma za kuzuia watu. Watu wanapokea baraka zao.
And people are receiving their blessing.
Watu wanasikia habari za mtu wa ajabu.
And someone was listening to the gospel about Jesus.
Mtu anaitwa Yesu wa Nazareti, mwanaume wa wanaume, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
And man among men, man among men, King of kings, all of the prophets, they died with their body and the grave.
Manabii wengine wote walikufa na mifupa yao iko kaburini. Manabii wote walikufa wakaoza, hakuna hata mmoja aliyefufuka, lakini yuko mmoja tu, hayuko mmoja tu, yuko mmoja tu, anaitwa Yesu wa Nazareti.
All prophets died and they got rotten. No one resurrected. But one. But there's one. Only one. He's called Jesus of Nazareth.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Huyu mwanaume walimzika, wakasema huyu jamaa ni mjanja, aliongeongeza akasema atafufuka.
This man, they buried him. And they said, this man is very wise. He talked a lot. And he said, he will resurrect.
Sasa tufanye Tufanye kitu, tuweke walinzi wenye mitutu.
Now, Let's do something. Let's put guns with guns.
Akitaka kuamka tu piga shaba, lakini sio hivyo tu, tuchukue jiwe kubwa sana tulisukume, tuweke juu ya kaburi.
And when he wants to get up, they'll hit him. And not that only. Let's get a big stone and push it on top of his grave.
Akitaka kuamka lile jiwe litamzuia, litamzuia mwanaume huyo.
When he gets up, this stone will prevent him. Will prevent him. This man that I'm talking about, who has got the eye of kindness, the man who knows how to love, the man who will not leave you.
Naye sema habari zake, mwenye jicho la ukarimu, mwanaume anayejua kupenda, mwanaume asiye kuacha. Wewe utamwacha, sio yeye, sio yeye.
You will leave him, but will not leave you.
Sikiliza,
Listen,
yeye hawezi kukuacha, ila wewe unaweza kumwacha, na unaweza kumwacha, na pengine ukirudi anakupokea tena.
he will not leave you, but you may leave him. And you may leave him, and when you come back, he will receive you again.
Wewe ni mwanaume wa ajabu sana, sio sawa na mume wako, sio sawa na mchumba wako.
This is a different kind of man. Not like your husband. Not like your wife.
Wewe ni mwanaume wa pekee.
This is a different man.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakamweka siku ya kwanza, siku ya pili wakasema tumefanikiwa, wakasema tumefanikiwa.
The first day they put him. Second day, they said we have succeeded. We have succeeded.
Ilipofika siku ya tatu, maaskari wamekaa, maana walijua alisema siku ya tatu ataamka, na jiwe liko pale.
On the third day, the guards were there. They knew, he said, on the third day, he will resurrect. And the stone was there.
Wana hakika wamesukuma wanaume watano, wanaume 12, ni jiwe la tani nyingi.
And they were confident. 5 people were there. 12 men were there. And the stone was so big.
Wakajua hawezi kuamka huyu, na akiamka tu piga kichwa.
They knew he will not get out. And when he gets out, hit him on the head.
Wakamweka pale.
They put him there.
Ilipofika siku ya tatu, Biblia yangu inasema,
On the third day, my Bible says,
tetemeko lilikuja, wale walinzi, wale maaskari wakawa kama waliokufa, wakapigwa sindano ya ganzi, wakabaki wamelala.
there was an earthquake. And those guards, the guards were there. They became like they were dead. And they were hit by a And they remained there standing.
Biblia yangu inasema,
My Bible says,
malaika walikuja wakalisukuma lile jiwe, wakalisukuma lile jiwe.
the angels came pushed the stone away. And pushed the stone away.
Baada ya jiwe kusukumwa, mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, akaamka kutoka kwa wafu,
After the stone was pushed, and the man among men, the King of Kings, came out of the grave.
akainuka kutoka kwa wafu, akainuka kutoka kwa wafu.
He came out of the dead. He came out of the dead.
Huyo ndiye Yesu ninayesema habari zake.
That is the Jesus I'm talking about.
Huyo ndiye Yesu ninayemhubiri.
That's the Jesus I'm preaching.
Huyo ndiye aliyenifanya niache kuchunga ng'ombe, akaniachisha biashara.
That is the one who caused me to stop keeping cattle and told me to stop business.
Mimi nilikuwa mfanya biashara.
I was a businessman.
Huyo mwanaume alipokuja akaniambia, mwanangu, nifuate mimi, nina kusudi kwa ajili yako, nataka unitumikie maisha yako yote.
When that man came, told me, my son, follow me. I have a purpose for you. I want you to minister for me all your life.
Nami nikasema, Bwana, nimekubali, nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu.
And I said, I have accepted. I love Jesus. I love Jesus. I love Jesus.
Yesu ni wako, Yesu ni wa kwako, Yesu ni wa kwako, Yesu ni wa kwako, Yesu ni wa kwako, Yesu ni wa kwako.
I love Jesus. Jesus is yours. Jesus is yours. Jesus is yours. Jesus is yours. Jesus is yours.
Ni mwanaume wa wanaume.
He's the man among men. Yes.
Sijasikia mtu shangwe na kelele hapo.
I have not heard people I have not heard people shouting.
Sijasikia shangwe Yesu hapo. Mwenye jicho la ukarimu, wakati hauna chakula anakupa chakula, wakati hauna nguo anakupa nguo, wakati watoto wamekuacha, jicho lake la huruma anasema, mama yako hakuoni, baba yako hakuoni, mchumba wako hakuoni, bosi wako hakuoni, lakini mimi nakuona.
An eye of kindness. And when time for food, he gives you food. When you have no clothes, he will give you clothes. When kids have left you, the eye of kindness says, your mother does not see you. Your father does not see you. Your girlfriend does not see you. Your boss does not see you. But I'm seeing you.
Nakuja karibu na wewe, nitakusaidia, nitakushika mkono.
I'm with you. I will help you. Hold your hand.
Mimi ni Bwana Mungu wako,
I am
Mahitaji ya watumishi wa Mungu, alafu jitolee kama Mungu alivyotoa.
Let it be to the servants of God. And then you give yourself. And let just like the way God did.
Moja ya tabia Mungu anatarajia iwe kwetu, ya kwanza kabisa, tabia ya kwanza, Roho wa Mungu akiingia ndani yako anaweka ni upendo na ukarimu.
One of the habits Jesus expects from us. The first one is, the first habit, when the Spirit comes into you, is love and kindness.
Na kama hauna hiyo, na mashaka kwamba bado hujampata Roho Mtakatifu.
And if you don't have that, I am very suspicious. You haven't yet received the Holy Spirit.
Ndio maana ukipata hiyo, utaenda kushuhudia ndugu zako, utashuhudia jirani zako, hutarizika kuja kanisani kila Jumapili peke yako.
That's why when you get that, you'll go and testify. You'll testify to the neighbor. You won't be content coming to church alone.
Maana upendo wa Mungu na ukarimu wa Mungu unakata mti mmoja mkubwa sana ulioko ndani ya moyo wa wanadamu.
Because the love of God and the kindness of God, it cuts a very big tree that is in the hearts of men.
Mioyo ya wanadamu ina mti mmoja likubwa lenye mizizi mikubwa, na hilo ndio lilifanya Yesu akaja.
Hearts of men. It has got a very big tree with very great roots. That is what made Jesus come.
Huo mti unaitwa ubinafsi.
That tree is called selfishness.
Ubinafsi, kujiwazia mwenyewe, ni mimi tu, nipewe mimi, Mungu nipe mimi, nisaidie mimi kwanza, mimi kwanza, mimi kwanza, mimi kwanza, yangu yangu, gari langu, nyumba yangu, pesa yangu, maji yangu, miguu yangu, macho yangu.
Selfishness. Thinking about self. It's me on top. Give me. Give me God. Help me first. Me first. Me, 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 me. It is mine. It is my car, my house, my money, my water, my legs, my eyes.
Oh!
No.
Paulo akasema, ole wangu mimi maskini, ole wangu mimi maskini.
The Bible calls me a poor person. Woe to me, a poor person.
Umewahi kujua wewe ni maskini? Umewahi kujua wewe ni maskini?
Have you ever known you're poor?
Nikuulize swali.
Let me ask you.
Una pua yako wewe? Una mdomo wako wewe?
Do you have your own house?
Una kichwa chako wewe?
Do you have your head?
Una miguu yako wewe?
Do you have your legs?
Una nini cha kwako wewe?
What is yours?
Una gari lako lipi wewe?
Which kind of yours?
Ulikuja uchi, hata sindano haukuja nayo.
You came naked. You didn't come with even a needle.
Vyote ulikuta mali za mzee, akakwambia angalia hizi mali.
You got everything. And told you, look after this property.
Kwa nini akitaka huwezi kumpa?
When he wants it, why don't you give it to him?
Kwa nini huwezi kumpa?
Why can't you give him back?
Moja ya kitu kinafanya watu wasitoe
One of the things that causes people not to give is mine.
ni yangu, nijenge nyumba yangu kwanza, nifanye.
I'll build my house first.
Unajua Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, mtu atakayeangamiza nafsi yake,
I'll do this. The Bible says this. I say this. That one who condemns his soul, you decide to slaughter yourself and you die.
yaani wewe mwenyewe ukajichinja alafu ukafa, Yesu anasema utaishi.
The Bible says you live.
Na yule anayekazana asife, anajitetea asife, Biblia inasema atakufa.
And that one who decides not to die, keeps gathering. The Bible says will die.
Ndio maana Elisha alipoenda kwa mama mjane, akakuta watu wamekufa na njaa, watu wakawa wanakula mavi ya njiwa,
That's why Elisha, when he went to that widow, and got people starving, people were eating droppings from doves.
watu walikuwa wanakula mpaka watoto wao.
People were eating their own children.
Kamama kamoja mjane, nabii akamkuta, akamwambia kanuni ya kutoka kwenye hii shida sio maombi, sio kukimbia kwa manabii na mitume na maaskofu.
One witch, the prophet got that person and told her, the principle living this problem is not prayer. It's not running to prophets and prophets and bishops and apostles.
Nitabirieni, niombeeni, fahamu neno la Bwana, fahamu hekima, fahamu kanuni.
Prophesy upon me. Know the word of God. No, no principles.
Kanisa la leo halipendi kanuni,
People don't know principles today in church.
wanaambia ndio njia ya kupita, wanataka kupita huku, mnapaswa kufanya hivi, unasema tutapaa tu, tunaruka.
They tell them this is the way. They go the other opposite. You are supposed to do this. We shall jump over.
Hautafika. Mungu ni Mungu wa kanuni.
You will not go where because God.
Alisema kaa hapa, kaa.
When he says stay, stay.
Alisema nenda, nenda.
When he says go, go.
Alisema toa, toa.
When he says give, do.
Alisema imba, imba.
When he says sing, do that.
Na ndio maana kusarenda totally kwa Yesu.
That's the meaning of total surrender.
You know, kuna watu hawajasarenda kwa Yesu.
There are people who are partially surrendered.
Kuna watu ni mabwana kwenye mali zao, ni mabwana kwenye ndoa zao.
There are people who are in their things, in their properties, they are the Lord, in their Lord, in their marriages.
Nimesema mimi, haijalishi kama Bwana amesema, lakini mimi nimesema.
Doesn't matter what God has said. I've said it.
Lakini kama ukiwa umesarenda, Yesu akisema utasema ndio Bwana, na iwe hivyo kama ulivyosema.
But if you have surrendered, if Jesus said, you'll say, yes, Lord. And let it be so.
Sikiliza nimalizie.
Listen as I finish.
Nabii akamwambia yule mama, mama, hali ni mbaya kama ambavyo hali yako ni mbaya.
The prophet told that widow, I know the situation is bad. Just like your situation is.
Hata sasa umechanganyikiwa ufanye nini?
Even now you don't know what to do.
Korona imevuruga uchumi.
Corona has destabilized the economy.
Kwa dunia imechanganyikiwa.
The world is confused.
Mlitegemea wazungu wameshindwa.
You expected West, they have failed.
Mlitegemea biashara zimefeli.
You expected business, it has failed.
Mmetegemea ndugu zenu wameanguka.
Your relatives have failed.
Kila mtu sasa hivi analia na la kwake.
Everyone is crying.
Wale watu waliowatumainia leo hawapo.
Those ones you hope, they are not there.
Leo hawapo.
They are not there.
Lakini yuko mmoja anaitwa Yesu wa Nazareti.
But there's someone called Jesus of Nazareth.
Yupo mmoja anaitwa Yesu wa Nazareti.
There's one called Jesus of Nazareth.
Biblia inasema
The Bible
Amekirimiwa jina
He has been given a name that is above every other name.
lililo juu ya majina yote. Hata corona iko chini ya hiyo.
Even Corona is below him.
Hata mnaita nini? Hata hao wadudu mnaita nzige wako hapo.
Even locusts, they are under the name of Jesus.
HIV iko hapo chini.
Everything is under him.
TB iko hapo chini.
TB is under.
Ugonjwa wote ule, na lazima nisikie jina la Yesu.
Every sickness. And it must listen to the name of Jesus.
Na ninaamuru kila ugonjwa popote ulipo, sikia jina la Yesu.
And I command every sickness and disease, listen to the name of Jesus.
Kimbia, ondoka, achia mapafu, achia miguu, achia huyo mtu, uwe huru katika jina la Yesu aliye hai.
Listen to go. Go from the cloud. Leave those legs. Leave that person. Free in the name of Jesus.
Kwa nini uwe huru?
Why should you be free?
Umtumikie Mungu.
To serve God.
Sikiliza.
Listen.
Nabii anamwambia mama, nataka nikupe kanuni ya kuishi wakati dunia inaangamia.
The prophet tells the widow, I want to give you a principle to live when the world is struggling.
Sasa mimi mtumishi wa Mungu nina njaa na nataka nile, na siendi kula kwa jirani mwingine, nakula kwako wewe leo.
Listen. I'm a servant of God. I'm hungry. And I want to eat. And I'm not going to eat to another neighbor. I'm eating from here.
Mama mjane, unajua mjane akiona umeenda kwake mara nyingi anatarajia utakuwa umeenda kuleta mchango,
Widow. You know, when you go to a widow, they know that you have gone to give them something.
na ndio maana mnatulaumu kwa sababu hamjui neno la imani.
That's why you keep blaming us, because you don't know the word of faith.
Tunapokuhubiria kutoa wakati hali ni mbaya,
Why do you think of giving when the situation is bad?
tunajua tunachofanya katika maisha yako.
We know what we are doing. That's why we tell you to do it.
Mwili wako hautaki, lakini ukifanya hivyo unachomoka mahali watu wanakufa, unachomoka mahali watu wameshindwa, unasali mahali ambapo watu wanalia, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa pesa, sio kwa pesa, sio kwa sababu hiki kipo vizuri.
Your body doesn't want. But when you do it, you'll penetrate where people are dying. You'll penetrate where people are dying. You'll start seeing where people are crying. He who is just will live by faith, not by money. Not by money. Not because the person is faith.
Imani, imani ishinda ulimwengu.
Faith.
Akamwambia, baba yangu, mimi hapa nimebakiwa tu na kiganja kimoja cha unga ambayo sasa naenda
And told her, my father, me here, I'm only left with just a handful of flour that I'm going to cook, I eat with my son here.
nile na katoto nako kaona tufa, hatuna tumaini tena.
And then we die without hope.
Unajua akili yangu na akili yako ingesemaje?
You know, in my own understanding, what would it have said?
Ingesemaje? Wewe mtumishi muonee huruma,
You servant of God, have mercy on that woman.
maana wanaenda kufa.
She's going to die.
Lakini akasema nipe mimi kwanza.
But he said, give me first.
Ikifika mahali ukawa unampa Mungu kwanza, Mungu atakupa kwanza.
When you get to a point where you give God first, God will give you also first.
Ukimpa Mungu namba 2, namba 10, atakuwa anakupigisha fole.
When you give God second and 10th position, He will also give you 10.
Mungu akiwa namba 1, lazima atakuinua.
When God is first in your life, He will lift you up
Walio mavumbini unavaa eboebo, hata kwenye nyumba hauna.
from dust. You are putting on those fine shoes and you don't have a house.
Imani inasema utajenga nyumba yako.
The faith says you build your own house.
Unajua hata ushangilie, maana huwezi amini.
You don't even clap because you don't believe.
Imani haihitaji iwe na kitu cha kutegemezwa kama ile migomba.
Faith, it doesn't need something to lean on.
Imani inasimama katika neno peke yake.
Faith stands in the word.
Kama unanisikia sema mimi na nyingine zaidi Ndio imani.
If you hear me say, faith.
Na ndio maana naamini kama Mungu amenikuta sina viatu, amenikuta sina nguo, amenikuta sina nyumba, hata nilipopata kibanda wakaninyang'anya, imani ikaniambia nina nyumba, nina kila kitu.
That's why I believe. If God got me without shoes, I didn't have clothes, I didn't have a house, and where I had, they took from me. Faith told me I have a house and everything.
Na hiyo imani imezaa leo.
And that faith has given birth.
Hiyo ndio imani ninayokuhubiria.
That is the faith I'm talking about.
Haijalishi ulivyo, haijalishi una viatu, haijalishi una majina gani, amini Mungu na neno lake.
It doesn't matter where you are. It doesn't matter you have no shoes. It doesn't matter your name. Believe God and His word.
Nipe mimi kwanza.
Give me first.
Mama akasema, mzee, hujanielewa.
Prophet, you haven't understood.
Nimesema hivi, nina kiganja kimoja cha unga, napika na kuni mbili,
I've said this. I only have a handful. I'm going to make it with firewood.
nile nikufe na mwanangu.
I'm going to eat. And we are going to die with my son.
Na nabii wa Mungu anamwambia, nakwambia tena mama, nipe mimi kwanza.
And the prophet is telling her, I'm telling you again, give me first.
Nafikiri sisi ni wanyang'anyi eh?
And we men of God are really grabbers.
Kama mnyang'anyi eh?
We are grabbers.
Ndio maana mnalalamikia utoaji, kwa sababu hamjui kanuni.
That's why you always crying of contribution.
Kanuni ya Mungu ni kufa kwanza wewe,
The principle says, die you first, so that you live after.
alafu uweze kuishi baada ya hapo. Ndio maana mwalimu mmoja akasema hapo, Mungu alishaishi, alimaliza kuishi, alishamaliza kufa, anaishi milele na milele.
That's why one teacher said here, God lived, he finished living, he died and finished dying, and lives forever and ever.
Shida watu hawamjui Mungu.
People, the problem is you don't know God.
Ni watu wa mwilini tu, hata kama kwenye kanisa la kiroho.
You are not like in the spiritual church.
Na mimi nataka watu wa imani wachomoke, wale waliodharauliwa kabisa.
And I want people of faith to rise up. Those ones who are underlooked.
Imani katika neno la Mungu na mafuta Mungu ametupa iwachomoe pale kwenye shimo, iwachomoe kwenye jalala,
So that you have faith in the word of God. And the anointing God has given us. I want to rise you up from that hole. To rise